Msichana ako na mtoto. Nauliza babake, huyu mtoto msichana alipata na nani? Babake anakuwa very rough.
Hataki umuulize.
Hataki nimuulize.
So mpaka sasa hujaijua mtoto ni nani.
Mpaka sasa sijaijua baba ya mtoto si ni nani. Nikijaribu kuuliza ni shinda. Msichana amekuwa kichwa ngumu. Nikimuongelesha ananiangalia hivi, anaendelea kuchat. Nikiongelesha msichana, baba ndiye anaingilia, anainua kichwa. Msichana nikimuongelesha hata ananikilikia na anaenda, anagonganisha mlango na anaenda.
Anaenda. Mtoto akubebi we kama mamake.
Sasa hata ni kama ndiye amepatiwa priority kwa hii nyumba, mimi nisiongee. Nyumba zenye pesa yenye nituma, hii ndio ile nyumba ulijenga.
Nyumba.
Hii ni wote pesa yote kweli? Nilikwambia ununue mawe ujenge. Ukaniambia nikufungulie hardware. Ni kweli?
Na nikafungua, lakini ilifungwa.
Nikakupe ulifungua aje?
Ilifungwa na ikafungwa.
Ikafungwa aje?
Ilifungwa.
Ikafungwa aje? Juu ya kukosa nini? Maneno nimekuwa nikipigwa simu nikiwa huko. Mnaonekananga, mnaonekananga, mnaonekananga.
Sasa nikuulize. Sasa nikuulize.
Kijana juu alienda mpaki na msichana, si ndio?
Kijana ndiye alijitoa kwa nyumba juu anafuta bagi, anafuta bagi na kufuta masigara kazi.
Alijitoa aje? Wewe ukiwa kama papa ulishughulika. Ukiwa kama papa ulishughulika. Sasa kumfukuza hiyo ndio solution.
Mimi si kumfukuza. Mimi nilimwambia kitu moja. Kama anataka kukaa kwa boma, atae na vitu zenye anatumia.
At least huyo, hata at least huyo alikuwa anavuta bangi, unaweza peleka rehab. Huyu mwenye alijifungua, huyu mtoto unaweza rudisha kwa tumbo.
Huyu na yeye.
Okay. Hello guys. Hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Tumekutoka hapa. Na mimi mwenyewe pia nina wasiwasi sababu maeneo yenye niko mnaona venye kuna kaa na tumengoja mzee. Nasikia mzee amefika. Umesikia akifungua geti? Ama umemchungulia ukasema aje? Masa nimekuambia uende uangalia kama asitupate.
Ni kama
Uliona ni yeye?
ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye.
Ako huko juu.
Ni yeye.
So mimi nikae tu, si ndio?
Kaa tu.
Nikae tu.
Hakuna wasiwasi.
Hakuna wasiwasi.
Asa.
Simu tu vita.
Hawezi toa vita.
Nimemuona anakuja. Lakini asijue tuna record, sawa?
Mzuri sana.
Jambo baba.
Mzuri sana.
Tuko kwako.
Karibuni sana.
Asante.
Ni yenu. Yeah.
Tuko kwako, si ndo tunakukaribisha.
Asante sana.
Mimi naitwa Kito. Na tumetembea huku kwako leo.
Tumekuja.
Wacha mama labda akuja atakwambia mimi ni nani akuelezee.
Oh, na mimi naitwa Kevin Kibunyi.
Kevin Ki?
Kibunyi.
Oh, Kevin Kibunyi. Alikuwa ashaniambia kuna mzee anaitwa Kevin. That is why we are here.
Yeah.
Tunapiga tu story hapa. Yeah, asante mzee.
Karibu sana.
Mzee amefika.
Baba Lea, huyu ni mgeni wetu kwa siku ya leo. Nilikuwa nimemuita actually juu kwetu tunasema kidole kimoja hakiwezi ua chawa.
Kweli.
Nimekuwa na bitterness kwa roho yangu Papa Lea, na nimetaka leo nijue ukweli wa maneno. Juu kwa hii nyumba nimekuwa ni vurugu kila wakati. Kuna hii mtoto wetu. Nimekaa nikikuuliza mtoto ni wa nani, na ukisikia nikiongea maneno inaleta vita. Huyu mtoto imekuwa sasa hata ni kama yeye ameniovertake kwa hii boma. Siwezi mwambia kitu asikie Papa Lea kusema ukweli. Nikiongea kile kitu namtetea. Mimi nataka tu tuambie ukweli wa maneno. Mwenye huyu mtoto ni nani? Ama ni wa familia gani? Ama ni wa mboga magani?
Mtoto ni nani?
Mtoto huyu wa Lea.
Wale. Mtoto wa Lea. Sasa unajua hapo Lea mtoto wake akina babake.
Baba yake ni mgani na mjua?
Mimi
Nimekuwa nikisikia maneno kwa hii kijiji.
Mzee nikuulize, naweza tu kuwekea haka kitu? Naweza tu kuwekea haka kitu?
Njia.
Haka kitu mimi nimekuja hapa.
Kwani nimekuja hapa hivi ukinitia mtoto na ni mgonjwa.
Nimetaka nijue maneno kuhusu baba ya huyu mtoto. Juu nikuuliza maneno ya huyu mtoto kila wakati.
Mzee tupeleke haka kitu, utajua ni kanini baadaye.
Kila wakati ni furugu. Kila wakati ni furugu. Chakula huku tukitaka kupika, unauliza Lea nini nakuliwa. Bado uulize mimi bibi yako. Si ndio? Imekuwa na kusafu. Juzi wakati nilikuwa nimeenda kwa soko.
Na nikuulize swali ikuwa hiyo. Nikiniita mahali nilikuwa kazi, ulikuwa unaniita juu ya nini?
Nimetaka tu kutafuta suluhisho.
Solution ya
Solution ya kujua mbona kwani Lea ndiye amekuwa bibi wa hii mboma mama ni nani?
mtoto ulikuwa unanitia mtoto akiwa mgonjwa ama ulikuwa unanitia mtoto ni
Nilikuwa nataka ndio kuje haraka haraka.
juu ya nini?
Juu ya bitterness.
Okay, mzee, in short, wacha niingilie conversation yenu.
Bitterness gani?
Mimi naitwa Kito.
Wewe unaitwa Peter.
Na mimi naitwa Kito na mimi nafanyanga hii masuala ya watoto.
Mama ameniambia kuna wakati alikuwa Qatar. Na alikuwa, mko na watoto wangapi?
Tuko na watoto wawili.
Wewe uko na watoto wawili. Kijana na Na kijana na msichana.
Kijana msichana.
Na kuna mambo yamekuwa yakihappen kwa hii familia. Ni ukweli ama ni uongo?
Tuseme ni ile tu unajua kwa boma lazima kukuwa na kafuta kidogo kidogo, but ni venye mamake alienda Qatar, unaona? Tangu aende Qatar, kuna venye tunakaa na watoto, unajua watoto ni watoto. Kwani issue ilikuwa?
Issue iko hapa. Mama anasema kuna kijana yake. Kuna kijana ako wapi saizi?
Aha, kijana ni kama yuko karibu.
Kijana alienda wapi?
Alienda.
Wapi?
Jana alijitoa tu juu unajua sasa kijana naye amekuwa kichwa gumu.
Akajitoa.
Akajitoa yeye mwenyewe.
Haya, na msichana wake ako wapi?
Msichana ako tu area.
Ako tu area. Mama anajaribu kusema msichana alipata mimba akiwa Qatar, mama akiwa Qatar. Lakini mama amejaribu kujua msichana alipata mimba kwa design gani, lakini umekuwa defensive sana. Umenisikiza? So mpaka mama ana feel like wewe mtoto anamuovertake. Wewe utake mama aongee kitu kuhusu mtoto. Unanipata? Mama akiuliza kitu mtoto, yani it's like wewe unakuja kwa nyumba unachukua mtoto mpaka fasi. Kuna siku mama amepata mtoto kwa kitanda yenu?
Hakuna siku.
Nilikuambia. Nilikwambia nilipata kwa bedroom. Nikamuuliza unalala kwa kitanda yangu kwa nini? Alikliki na akatoka na akaunganisha mlango na akaenda. Na nikakwambia maneno na ulikuwa mlevi hiyo siku. Ukaniambia niachane na Lea. Ati ni mtu machua.
Lea si mtoto.
So mzee nikuulize, Lea si mtoto.
Si mtoto.
Ako na miaka ngapi?
Sasa ako na 18.
18, huyo ni mtoto mzee. Acha mzee, nitakafanya kazi yangu. Huyo ni mtoto. Nataka tu nikuulize. Mama Kenya anataka kujua, anataka tu kujua kitu kimoja. Mtoto wa Lea ni wa nani? Sababu anasema mtoto alipata mimba mama akiwa Qatar. Si ni kweli? Na akarudi Kenya akapata mtoto amejifungua. Si mama amekuja like 2 months ago. Akapata mtoto ako na mtoto.
Lakini
mwaka mmoja na nusu. So mama anataka tu kujua mtoto wa Lea Ni wa nani?
ni wa nani?
Ni wa nani? Lakini mimi siwezi jua juu unajua huyu mtoto huyu ni mtoto wa msichana, si ndio? Na mimi naenda kazi. Kwa hivyo mimi nikienda kazi hata mimi sasa hatuwezi piga mtoto. Huwezi piga mtoto.
Hapo hakuna vita, nataka tufuatilie nijue mtoto tu ni wa nani. Ni wa kutoka kwa boma gani.
Na mama anasema siku hizi umsikizi. Mzee fanya hivi. Huyu si ni bibi yako?
Huyu ni bibi yangu.
Mzee sitatoka hapa kwa sasa. Mtatuambia ukweli sababu mimi ninafanya na ofisi ya kudili na watoto na wazee. Mtoto sasa anaenda shule.
Mtoto anaenda shule.
Anaenda shule.
Tuseme akona
tuseme lakini haendi shule.
Haendi shule.
Mama, nitakupea dakika ngapi? Uliza mzee ukweli. Sitaki kukua.
Papa Lea,
mambo mengine ya familia na waachia.
Niambie tu.
Mzee, ambia bibi yako ukweli.
Juu sasa umefanya watoto wameruhusu shule.
Yeah.
Huyo mmoja unasema anafuta bangi. Ndio yeye alitoka kwa boma, si ndio? Na wewe ndio ulimfukuza. Huyu mwingine anataka kujua nilituma pesa ya shule. Pesa imepotelea shule.
Ukatuma pesa ya kujenga nyumba.
Nikatuma pesa ya kujenga nyumba. Nyumba pesa yenye nilituma hii ndio ile nyumba ulijenga. Hii ni wote pesa yote kweli? Nilikwambia ununue mawe ujenge. Ukaniambia nikufungulie hardware. Ni kweli?
Na nikafungua lakini ilifungwa.
Ilifungwa aje?
Ilifungwa na ikafungwa.
Ikafungwa aje?
Ilifungwa.
Ikafungwa aje? Juu ya kukosa nini? Uliniambia imefungwa.
Sijakuambia.
Na halafu mbona?
Lakini nikuambie kitu moja. Unajua watu wanakaa chini, unaongea.
Unaongea sasa
si ati unaniitia watu wa media.
Si ati watu wa media, lakini ni nini? Nataka nijue solution ya hii maneno. Watu wenu wote wamenichukia. Si ndio? Ati nakuwekelea. Ndio ndiye baba ya mtoto. Maneno nimekuwa nikipigwa simu nikiwa huko. Mnaonekananga, mnaonekananga.
Sasa nikuulize.
Kijana juu alienda mpaki na msichana, si ndio?
Kijana ndiye alijitoa kwa nyumba.
Alijitoa
juu anafuta bagi na kufuta masigara.
Ukiwa kama papa ulishughulika.
Nilishughulika. Nilimjaribu kidogo, lakini yeye na yeye kuna venye alikuwa Nilijua juu hadi wenye wanakuwa wanakitembea na hadi means.
Ulijuaje anafuta bangi? Si lazima utembee na mtu ukiwa na tabia zake. Ulimpata akifuta.
Nilijaribu kumuongelesha sasa.
Ukamwongelesha aje?
Nilimwambia sikiza
nikwambie kitu moja. Ulijua si ndio? Mbona huku nipigia simu uniambie kijana kwa hivi na hivi, ongea na yeye, ujaribu hata kufanyia kazi.
Nikikwambia kitu kama hiyo unasimamanaga na yeye.
Kusimama na yeye si ungemwambia, ungeniambia hata vile kijana ana behave.
Sasa
Unipigie simu hata niongee na kijana, at least nimtafutie hata kama ni counselor, ndio at least hata apate certificate. Sasa kumfukuza hiyo ndio solution?
Mimi si kumfukuza. Mimi nilimwambia kitu moja.
Kama anataka kukaa kwa boma, achane na vitu zenye anatumia.
At least huyo hata at least huyo alikuwa anavuta bangi, unaweza peleka rehab. Huyu mwenye alijifungua, huyu mtoto unaweza rudisha kwa tumbo.
Huyu na yeye haina shida. Huyu na yeye mwenye alijifungua kuna vyenye haya tuseme, unajua huwezi piga mwanamke.
Huwezi piga mwanamke, hata huwezi piga mtoto wako, ndio.
Huwezi mpiga.
Lakini ungefuatilia maneno kama wewe baba wa boma, ndio ujue mtoto alitoka wapi.
Huwezi mpiga. Sasa ndio hiyo, sasa ndio hiyo. Hiyo solution Na sijakataa.
Hata ujue hii damu ni ya wapi. Hivyo ndio ungefuatilia ukiwa baba wa boma, si ndio?
Na sijakataa.
Na halafu
Lakini sasa hapo na hapo mimi nilichukua kama mzazi nikaona enyewe acha kwanza.
Kama mzazi nikufukuza kijana, upaki na msichana.
Sasa nilifukuza kijana. Kijana ndiye alijitoa kwa nyumba nilimuelezea vizuri sana. Wachana na bagi, wachana na sigara, wachana na pombe.
Kwani ulikuwa unamonitor tu kijana?
Uende uanze kusoma. Sasa tutakuwa tukifanya kazi ya bure.
Ulikuwa unamonitor tu movement za kijana, lakini za msichana wako huku unashughulika.
Nilikuwa nampeleka na mtaratara yote akiwa wawili, unaona? Lakini hapo hivi kuna venye uwezi hadi wewe kama ni wewe ukiwa mzazi. Wewe si ulienda?
Kama ningekuwa mzazi, kama ni mimi ningefaa nifuatilie wote wawili.
Wewe si ulienda? Na si nilikuwa nakwambia
Huyu amalize shule na huyu amalize shule. Eri huyu tungepeleka hii hapo kijana. Na kuuliza huyu mwenye ameacha shule juu amezaa, huyu mtoto tutarudisha kwa tumbo tena?
Alizaa. Hatuwezi rudisha, tutalea.
Huyu anaweza reform. Kijana anaweza reform. Kijana anaweza reform, si ndio?
Lakini
Msichana naye atarudisha mtoto kwa tumbo.
mtoto tutalea. Kwa sababu mtoto akizaliwa unaweza muua. Hauwezi muua.
Lakini huyo mtoto ni wa nani? Niambie tu kweli.
Mimi mtoto labda tuulize msichana mwenyewe, juu mimi sijui.
Tuulize msichana. Ni huyu msichana anaongelesha ananikirikia na anaenda. Anagonganisha mlango.
Hapana. Ni venye hamjazoeana.
Yaani ulimuonyesha hata mamako si mamako. Mamako si mtu wa maana kwa hii nyumba.
Unataka kumaanisha aje?
Juu hata wazazi wako nisikia ukiniingilia.
Unataka kumaanisha aje?
Ndio nashindwa sasa. Ndio nataka hata tutafute solution ya hii maneno, tujue vile tutaishi.
Sasa ndio maana umenitia watu wa media.
Si kutaka ni ile uchungu niko nayo kwa roho yangu. Si kutaka kwangu.
Sasa tufanye aje?
Tutafute solution. Ndio tujue hakika huyu mtoto ni wa wapi na ni wa nani.
Sawa. Sasa hiyo solution itakuja aje?
Hiyo solution sasa labda tuite hao watu tukae na wao chini. Siku hizi hata kuna DNA. Mtoto anafanyiwa DNA, mnajua mtoto ni wa nani? Of course. Hakuna kitu kingine. Kama unakataa mtoto si wako, tutafanya investigation yote.
Sawa. Mtoto sasa nikuulize, naweza changanya damu mtoto? Kwa hivyo wewe unataka kumaanisha mtoto ni wangu?
Siku hizi maisha ilibadilika.
Haya.
Sio kama kitambo. Watu wa siku hizi hata hawajui laana ni nini.
Aha. Aha.
Nakwambia hivyo.
Kwa hivyo ndivyo unataka kumaanisha.
Nataka sasa tujue solution ya hii maneno.
Sawa.
So, mzee, mimi nimewapea muda mmeongeleshana, si ni ukweli?
Ehe. Eh, eh.
Ni nini kinaendelea kati ya wewe na mtoto wako?
Sasa kitu yenye inaendelea, unajua mtoto akizaliwa huwezi muua na huwezi mtupa.
Uwezi.
Unaona? Kwa hivyo na kuna unasikia venye mamake anasema ati mtoto ni wa.
Ni wako.
Sasa ninamuuliza aje mtoto naweza kwa na nilimuuliza venye unajua sasa venye nilimuuliza venye tuliongea na yeye na mtoto, nikaona ni kama anakasirika, na baadaye nimtupe, nikamwambia tu weka mtoto akizaliwa,
Wewe ulikalisha mtoto ukamuuliza swali na mtoto. Na mbona wewe unateteanga mtoto wako badala utetee mzee mama bibi? Nasikia budget ya kwa nyumba ni mtoto anafanya, mtoto anafanya nini na nini mtoto anafanya.
unajua
Wewe huwezi beba bibi yako kama mke wako. Saizi mtu mwenye unamtreat kama mke wako ni mtoto wako. Mbona mzee?
si ati nabeba mtoto kama bibi yako, unaona?
Mtoto amekuwa hapa, nimemuona anakuja anaonyesha mamake ati umefunga mlango na anakuunganisha mlango anaenda. Bro, hivyo mzee, hivyo ndio umefunza mtoto mzee.
Hapana, unajua ni venye unajua, hapana, si ati namfunza hivyo, ni venye huyu mtoto unajua hata mamake kuwa venye ile siku yenye mamake alimzaa hakukaa naye sana, unaona? Kwanza mamake alitoka akaenda, kwa hivyo huyu mtoto
Sasa alipata mimba mama hayuko.
mama kama yuko kama hayuko, amekuja juzi.
Akazaa mama kama hayuko. Mama amekuja juzi. Wewe kama baba, ni uamuzi gani ulichukua? Swali ndo nauliza. Wewe kama baba, uamuzi gani ulichukua? Mpaka saa hizi unajua baba ya mtoto?
Mimi simjui baba mtoto, mimi simjui baba mtoto.
Umjui, si ndio? Na mbona mama anakushuku wewe? Mama, mbona unamshuku yeye?
Nimekuwa hata nikipigiwa simu na majirani. Wananiambia relationship yake na huyo msichana wanaona haiendi wazi.
Unasema kuna siku umepata mtoto kwa kitanda.
Ile kitu nilikuwa suspicious niyo nimpata kwa bedroom.
Kuna siku katendo ukasema ukawaona kwa mahindi hapa amemshika mkono.
Wameshikana mkono. Hawajui maniko.
Hapo kwa mahindi.
Hawajui maniko.
Ukiwa wewe ulikuwa wapi?
Mzee fanya.
Hamkuwa mnajua maniko.
Na wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapa nje. Nikaona mmeshikana pale kuniona mkaachana. Hiyo siku ya mtoto kulala bedroom nilikuuliza. Ukasema aje? Huyo ni mtu mkubwa. Zin kama ni mtu mkubwa anafaa kuwa analala kwa bedroom yako. Na kama siko.
Sasa hapo usinitaji, unaona?
Mzee hapana. Okay, ulisema kijana kwa wapi?
Sikiza,
Mimi hata hiyo siwezi kesi siwezi fanya kama huyu kijana hayuko.
Kijana
Nataka nimpigie simu.
Ukimpigia simu sasa anakuja.
Anakuja.
Kijana yako.
Eh, anakuja. Huyu kijana.
Mama, fanya hivi.
Eh.
Ita kijana, tuite msichana.
Eh.
Mama, uko na namba ya kijana?
Eh.
Ita kijana, tuite nani hapa?
Nataka kuniweka wapi?
Si kukuweka.
Eh.
Hii kesi hata tufanye solution saa hii.
Ita kijana, uite msichana.
Saa hii.
Mzee, ita msichana wako. Ita msichana wako akuja. Alikuwa huku. Alikuwa huku. Alikuwa huku.
Acha nimuende.
Unamwendea? Wewe unaweza toroka mzee. Mzee huwezi muendea, unaweza toroka.
Sawa,
Msichana aletwe hapa. Mama wewe Piga na.
Simu gani?
Piga na hii. Piga na simu. Piga na hii. Hii ndio itasaidia hiyo. Piga. Weka loudspeaker.
Wacha akuje.
Weka loudspeaker. Mzee, leo kimekuramba.
Kimenilamba, kijana hapa juu. Najua mama ndiye mwenye makosa.
Makosa yake ni gani?
Makosa ya mama
Wewe
Tungoje Junior akuje kwanza.
ni kucharge, no, si kucharge vitu zenye haziyuko.
Nimekwambia hii kesi siwezi fanya kama Junior yuko.
Sasa mama anajichazia.
Eh, anajichazia vitu zenye haziyuko.
Halo.
Halo Junior, mambo?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Unaweza kuja home?
Eh.
Si ukuja tu saa hii haraka haraka tu nakuhitaji please.
Na kuna shida?
Hakuna shida.
Sawa.
Eh.
Nakuja sasa hivi.
Okay.
So mama mzee ulifukuza kijana ama mzee kijana alienda
Kijana alikuwa anafuta bagi. Yeah?
Akaachia shule.
Sikiza.
Mama alikutumia school fees ya mtoto akiwa
School fees alikuwa analipa vizuri sana. Unaona? Haya. Kijana naye kumpatia nini pesa ya school fees, yeye kazi yake ni kufuta bagi na vijana wengine huko.
Mama, acha nikuwe.
Sigara, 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 unaona?
Hata wacha nikae naye.
Na pombe. Mimi nikamwambia kama aurekebisi maneno, hapo hivyo kuna venye hatutapelekana naye vizuri, unaona?
Hamtapelekana naye vizuri.
Unaona? Sasa na yeye kumbe akatoroka. Mimi nikamwambia huwezi kaa kwangu kama unafuta bagi.
Okay. Mama, suite msichana akuje hapa. Muite akuje. Ende ukuje, leta mic uende ukuje na yeye. Wewe utamleta?
Nani?
Msichana, si atakupeleka mbio mbio.
Ama umuite, wewe ndiye anakusikiza.
Na wewe mzee tuamini uende.
Yeah. Ni sawa. Endo muite.
Hatuamini uende.
Endo muite, mwambie anaitwa baba.
Leta mic. Leta mic tu.
Mwambie anaitwa na baba.
Leta. Amwambie tu anaitwa baba, si ndio?
Eh.
Yeah. Enda ukuje na yeye. Leta msichana, mtoto baadaye. Leta msichana, mtoto baadaye. Kesi ya mtoto itakuja baadaye. Hatupembelezani hapa.
Hatupembelezani lakini.
Hatupembelezani hapa. Mzee, hii kesi itakulalia mzee.
Nayo.
Mzee, hii kesi itakulalia.
Eh?
Mzee umekuwa, mzee kama umekuwa ukipita na mtoto, sema tu mtoto mama alienda akaacha.
Mimi sipiti na mtoto. Unaweza changanya damu ya bibi na mtoto. Hauwezi.
Huwezi.
Hauwezi changanya bibi mtoto na bibi, unaona? Eh.
Mzee, sasa mzee ukakula pesa ya nyumba.
Pesa ya nyumba si Nyumba, hii nyumba Venye nilijenga hii nyumba, venye niliona kuna nilikuwa nimaliza hadi nguruwe.
Ukajenga nyumba ya mabati. Mbona ukujenga nyumba?
Hapo unasikia pale hivyo chini. Kuna mali nimaliza, nilikuwa nimejenga ni ya nguruwe pale hivyo.
Sasa pesa uliweka kwa nguruwe.
Kwa nguruwe.
Ukujenga nyumba.
Si, nilijenga hii.
Mpaka ukakula school fees.
School fees sikukula. School fees ndio nilikuwa nawalipia, lakini huyu kijana ndio alikuwa anacheza. Unaona? Hapo hivyo ndio nikakuja nikamlalia.
Ukamlalia.
Unaona?
Msichana kuja ukaa hapa.
Sasa kumlalia. Sasa hiyo ndio akatoroka sasa.
Ndio akatoroka.
Ndio maana mamake nasema nilimfukuza.
Walimfukuza. Habari yako? Unaitwa nani?
Yeah.
Unaitwa Claire. Huyu ni babako? Ama ni nani?
Babangu.
Huyu ni nani?
Babangu.
Ni babako. Umetupata pale. Huku tusalimia, si ndio? Usalimiange watu.
Salimiange watu sijui.
Usalimiange watu hujui? Si nilikuwa na mamako.
Na huyu.
Lea, si nilikwambia ukipata Eh?
Unajua mtoto anaongelesha mama yake mbele ya watu.
Lea.
Huyu ni mamake mwenyewe ama si mamake mwenyewe?
Huyu ni mamake mzazi, huyu ni mamake mzazi.
Na mbona wewe huwezi funza mtoto aheshimu mamake?
Ni nini mnaniitaita?
Eh?
Ni nini mnaniitaita?
Msichana wewe, acha kuongea venye unaongea.
Lea.
Kijana ako mbali.
Nampigia simu amesema nakuja.
So kama uko na kitu ya kumalizia, mama malizia kwa mzee ako hapa.
Lea.
Malizia kama kuna kitu umesahau, malizia. Msichana usitoke hapa. Bado tunayo simu yako. Mama malizia na mzee. Kama kuna kitu ya kuwauliza labda waulize tukingoja.
Lea, mtoto alikuwa baba mtoto elezea mamake.
Ndio nataka kujua.
Mbona nataka kujua baba ya mtoto?
Nataka nijue Mtoto ni wako, lakini nataka nijue aje baba ya mtoto ni nani?
Mtoto ni wangu. Ah, wewe usijali na mtoto. Mtoto ni wangu, wewe jua mtoto ni wangu. Si lazima ujue mtoto ni wangu.
Wewe baba Clea, uliza msichana mtoto wako ni wa nani?
Hata mimi namuulizaga hivyo anijibu hivyo venye amekujibu. Naona hivyo venye amekujibu.
Mimi maswali mengi.
Hivyo ndivyo hadi mimi najibu.
Ah, nataka tu nijue baba ya mtoto. Ndio hata nijue ni wa kutoka boma gani ama ni familia gani ama ni damu gani ama sisi tunafanyanga.
Ni ukweli, but sasa hebu ongea na mtoto. Si wewe ni mama mtoto.
Ndio nasema hiyo kitu tunafaa tuulize zote wawili.
Si wewe ni mzazi. Haya.
Eh,
Mtoto ni wa nani Clara?
Mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako. Alitoka from heaven.
Babake.
Wewe sitaki kujua babake. Babake alikufa.
Basi Alikufa.
Alikufa. Alikufa nini?
Alikufa huko.
Na hukutuambia tuone mazishi.
Mimi tu nilienda juu mimi namjua.
Nasikia vile msichana wako anaongea.
Sasa utafanya aje? Utamfanyia aje sasa?
Sasa hivyo ndio umekuwa ukimfunza.
Ah,
Mkafukuza Junior.
Hakuna kitu tunafunzana.
Junior kaenda, si ndio? Mkuwa kwa nyumba wawili, mnaongeanga nini? Juu Junior alienda.
Mimi nikitoa kazi nakujaga.
Na mkasikia tu mko comfortable.
Mimi nikitoa kazi nakujaga napata Lea amepika. Amepikia mtoto. Tunakula, mimi nalala.
Lakini hamtaki kujua hata Junior anakula nini na mahali.
Sasa Junior na yeye najua yeye na ni kichwa gumu ya.
Sasa wewe ndio umesoma.
We, madam, wewe unasoma msichana?
Wewe unasoma.
Siko mbaya. Wewe unasoma?
Eh, nilikuwa nasoma but nikaacha.
Nini ilifanya uache?
Nipata mtoto mimi siwezi enda shule na kiwa na mimba.
So haendangi shule. Na wewe umesema anaendanga shule.
Haendangi shule.
So umeniambia hapa anaendanga shule.
Eh, alikuwa anaenda shule unaona? Na venye alipata mtoto mimi nikasema wacha akae kwa boma.
Mzee wewe haki.
Na uliniambia alipata mtoto hata ama niliambiwa na neighbors.
Mzee mambo yako ni mingi.
Sijakata.
Eh. Uliniambia shule umelipa ama uliniambia msichana amejifungua. Kuna kitu uliniambia. Uliniambia shule umelipa, si ndio? But hukuniambia.
But sikukuwa nadhani nikuambie, sikuwa na pressure kuwa uko unaona? Ndio maana nilicheza.
Sasa ukacheza kama wewe.
Ndio sasa si ulikuja, si ulipata mtoto. Sasa nikuulize, ndio maana ndio maana
Ukuja nikapata mtoto. Pesa imepotelea shule, si ndio? Juu sio ulikuwa umechokea, haikuwa jasho yako, si ndio?
Ilikuwa jasho yangu.
Kwa hivyo pesa ya shule ndio mlipa nayo maternity.
Eh.
Usiongee hivyo.
Eh.
Na mzee unaitika eh.
Usiongee hivyo.
Ni kitu mlikuwa mmejadiliana.
Wekea mic ukae naye.
Sasa ningekaa kwa maternity kaa na pesa unatuma.
Na mliniambia umedrop kutoka shule.
Siwezi enda shule nikiwa na mimba.
Uliniambia you are pregnant. Uliniambia kitu kama hiyo.
Huwezi enda shule ukiwa na mimba.
Siwezi.
Msichana, mimba yenye uko naye ni ya nani? Ama tungojee brother yako mkubwa labda akifika hapa utaongea.
Labda atajua.
Tungojee brother yako mkubwa afika hapa, ukifika utaongea.
Kwa nini kutaka kujua baba ya mtoto ni nani? Nimewambia baba ya mtoto alikufa.
Alikufia wapi?
Kwa barabara alibondwa na gari.
Alibondwa na Mkaenda mazishi?
Eh, peke yangu na mtoto wake.
Wewe peke yako na mtoto yako?
Mm.
Eh? Mama, tufanye hivi.
Mm.
Usijipee pressure.
Eh.
Kijana ni mkubwa, si ndio?
Eh, ni mkubwa kwa 21.
Ako 21 eh? Huyu ndo second born. Uko tuna watoto wawili mzee.
Eh.
Uko tuna wawili, huyu na Na huyu na kijana.
Niko na kijana.
Ni sawa. My people, whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV, wanaopenda udaku. Tuko maeneo na tunapenda udaku. Hatutaki tuongee sana na hatutaki mambo mengi sana. Sijui kijana anakuja. Mama amesema anakuja, tutakata kamera tumpee muda mwenye kijana ataweza kukuja tuone itakuwa namna gani. Nimesema asanti. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. If you have something to comment, comment down there at Kito Smart KE TV. Tupatane next time. Bye bye.